Wangapi wameibi? Nami niende kwa OCPD. Lazima tuko tukizipata hizo kuku. Tena nangojea tu zimekuwa, jogoo ameanza kuika, ndio hiyo wakakuja wakaanza kunyakua. Si ni kweli? Umeona maneno? Tunataka afisa wako wakate area hii huwa wanapitia wapi? Na iko kazi tena. Madam OCPD, tuko na askari karibu 37 katika kituo cha Teachers Police Post. Hebu tujibu hiyo.
Nilimjulisha kwamba kuna timu nimefomu ya vijana. Vijana hata mimi mwenyewe nimejitolea, nimewapatia pikipiki. Tafuta hawa watu. Na I apologize, naomba msamaha kwamba it was happening without my knowledge. Sababu nikiwa headquarters kule, I cannot know what is happening. My office is free. Jai kuja pale akaniambia, na that's why we need you through community. There's a community policing hapa. Na wanajua there's an OCPD, there's nyumba kumi.
Katika hizo patrol base na police post zote kuna kitu tunaita daily, day and night deployment, na huwa tunafanya hivyo on daily basis, na pia tuko na hizi communication za polisi yenye saa ingine zinawaita tuna ni nafasi ikipatikana, pia huwa kama the in charge I go round ama the inspector on duty. Hata wakati mwingine OCPD mwenyewe tunapiga round tukaangalia kama officers wako kazi. Lakini ile ningetaka kuwahimiza sana ni hiyo tumesema ya sharing of information, sababu hata mimi nikikuja nipitapite huko bila kuwa na intelligence kwamba kuku inaibiwa saa fulani, mtoto fulani tunamsuspect huwa anauza hizo kuku, si ataazimu tu hiyo ni biashara kama kawaida, but even coming and picking that person, tuende naye tumuinterrogate, tumwambie tumejua wewe ndio unaibanga kuku, mnafikiri ataiba tena? So wacha tusi weke blame game, but let us all be stakeholders in this matter of crime prevention with the purpose ya kukamata hao wahalifu.